Told you, even though I did not hear, but I'm sure he told you that this is my first time in Tanzania, and
Sijasikia kile ambacho mchungaji amesema, lakini ninaamini amewaambia kwamba hii ni mara yangu ya kwanza hapa Tanzania.
I have spent 4 days, and I can tell that people of Tanzania, we are very friendly, very homey. I really enjoy my stay in Tanzania. I feel like staying. I don't feel like going back again, but I just have to go.
Nimekaa hapa siku 4 na nimeona watu wa Tanzania ni marafiki sana, nimejisikia kuwa nyumbani na sijisikii kurudi tena.
Yeah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
For about 4 days or thereabouts, I've been teaching on the effect of false teaching and false teachers to the body of Christ.
Kwa siku hizi nimekuwa nikifundisha kuhusu mafundisho ya uongo na walimu wa uongo, madhara yake.
And the Holy Spirit has opened our eyes to see so many issues
Na Roho Mtakatifu amefungua macho yetu tuone mambo mengi
from the Bible.
kutoka kwenye Biblia.
And we are able to look at practical things, things that are really happening in our society today.
Na tumeweza kuona vitu ambavyo ni halisi, vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yetu.
And I saw that this topic we are discussing is very crucial, very crucial.
Na nimeona kwamba mada hii tunayoijadili ni mada muhimu sana.
So today I will want to continue from where we stopped.
Na leo ninataka tuendelee kutoka pale tulipoishia.
Some of the past series we have done, I think is already uploaded on the YouTube. You can read through them.
Katika yale mafundisho, mfululizo wa mafundisho yaliyopita, na naamini kwamba yameshapakiwa kule kwenye YouTube.
Yeah. But one thing that stood out from everything we have said for the past 4 days
Lakini katika mambo yale ambayo, katika mambo tuliyoyasema kwa siku hizi zilizopita,
is on the fact that first, the invasion of the false teachings and the false prophets, false men of God happened to be one, just one out of all the signs of the end time of the second coming of the Lord Jesus. Okay? But
na hivi vitu vyote, ualimu wa uongo, manabii wa uongo, vimetokea kuwa ni kitu moja ya alama za siku za mwisho.
now, Jesus said,
Na kwa hiyo Yesu amesema
in the last days,
katika siku za mwisho
there shall be false teachers
kutakuwapo na walimu wa uongo
and false prophets.
na manabii wa uongo.
No wonder he also said, when he comes back the second time,
Na si ajabu pia amesema wakati atakaporudi tena
that the judgment will begin in the church.
kwamba maadhabu au hukumu itaanza ndani ya kanisa.
Jesus even wondered,
Yesu pia ameonya kuhusu hilo
if he returned,
kwamba atakaporudi,
will he even find faith again?
je, atakuta, pardon?
Faith, F-A-I-T-H, or believers.
Je, a faith, okay.
Yes.
Je, atakaporudi ataikuta imani?
Okay, I wish the Holy Spirit will just visit me once again and start speaking in tongues, in Swahili tongues. So I will just sack it. And then I start speaking in Swahili. But it is well. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So, false teachers, false teachings, false prophets, false men of God.
Kwa hiyo walimu wa uongo, mafundisho ya uongo na manabii wa uongo
There are so many. There are so many.
wako wengi, wako wengi.
Unfortunately,
Kwa bahati mbaya,
There is no label on the forehead of the false teachers.
Hawana vibandiko kwenye nyuso zao.
If they have label, we identify them.
Kama wangekuwa na vibandiko,
That this one, you are a false teacher.
tungewatambua kwamba huyu ni mwalimu wa uongo.
Now, there are five-fold ministries and ministers
Na kuna huduma za aina tano
in the Ephesians chapter 4.
katika ile Efeso sura ya 4,
If you read verses 11, 12, God says, to some, he gave them
na ukisoma mstari wa 11 mpaka wa 12, na Mungu amesema kwa wengine, Mungu ametoa wengine kuwa mitume,
apostles, some prophets,
wengine kuwa manabii,
some teachers, some evangelists, and some pastors.
wengine kuwa walimu, wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji.
Those are the fivefold ministry.
Hizo ni huduma tano.
Those fivefold ministries, we have many of them that are very genuine.
Hizo huduma tano, kuna wengi wao ambapo ni huduma za kweli
They were genuinely called and they were doing the ministry genuinely.
na wameitwa kweli na wanafanya huduma zao kwa kweli na halisi.
I am not standing here today to condemn all ministers, okay?
Na sisimami hapa leo kulaumu au kuhukumu watumishi wote.
General statement is always wrong.
Matamko ya jumla siku zote huwa hayako sahihi.
The fact that I had an encounter with a Tanzania
Kabla ya hapo nilikutana na Mtanzania mmoja
who happened to be a scammer,
ambaye amekuwa ni tapeli.
and I fell victim of that scamming, does not make all Tanzanians scammers.
Na
Am I right?
sasa huyu Mtanzania mmoja hawafanyi Watanzania wote kuwa matapeli.
The fact that you've had an encounter with a Nigerian
Swala la kwamba au kweli kwamba tumekutana na tapeli mmoja wa Kinigeria
who one way or the other dupe you or scam you does not make all Nigerians scammer. Am I right?
akiwaibia au kuwadanganya, hawafanyi wa Nigeria wote kuwa matapeli.
The fact that we have some crook men of God does not make all men of God crook. No.
Ukweli kwamba tuna watumishi wa Mungu ambao ni matapeli si sahihi, hawafanyi watumishi wa Mungu wote kuwa hivyo.
But if you look at the scripture in Matthew chapter 7, verse 15,
Lakini kama utaangalia maandiko katika Injili ya Mathayo sura ya 7
and I will want you to open your Bible to Matthew chapter 7.
na Mathayo sura ya 7
Matthew chapter 7, verse 15.
na ule mstari wa 15, na ule mstari wa 15
Now, in verse 15, Jesus said, beware of false prophets.
Yesu anasema jihadharini na manabii wa uongo.
Beware of false prophets.
Jihadharini na manabii wa uongo.
Now, the word beware,
Anasema muwe nini? Muwe makini, mjihadhari.
and that is my emphasis today and my teaching today, my topic today, beware, beware, beware.
Kwa hiyo mada yangu leo ni jihadharini, jihadharini, jihadharini.
Beware is a word of warning.
Jihadharini ni neno la onyo.
What does it mean to beware?
Ina maana gani kujihadhari?
To beware means to exercise caution. Okay? Be cautious.
Kujihadhari ina maana kuwa katika hali ya tahadhari.
So Jesus was saying, be cautious.
Kwa hiyo kile Yesu alikuwa anasema ni kwamba kuwa katika hali ya tahadhari.
Don't be too loose.
Usijiachie sana.
Exercise certain caution. Okay, caution.
Hebu fanya kidogo kuwa na tahadhari.
To beware also means
Kujihadhari pia inamaanisha
to be alert.
kuwa katika hali ya
To be alert to risk, to be alert to dangers, to be alert.
kuwa katika hatari ya tahadhari dhidi ya hatari au viashiria vya hatari.
Yeah. So be alert. Okay. Be sensitive.
Kuwa makini,
You are sensitive. You are very cautious.
unakuwa makini na unakuwa na tahadhari sana.
Not that you are paranoid, okay?
I'm not asking you to be paranoid. Paranoid means to be highly sensitive to the point that you are suspicious of everyone. That is being paranoid.
Sisemi kwamba muwe na tahadhari kwa hali ambayo mnakuwa na wasiwasi kwa kila kitu na hofu.
Okay. But at the same time, be alert.
Lakini wakati huo huo, kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiwe na mashaka sana, lakini kuwa na tahadhari.
To be careful also means
Kuwa waangalifu pia inamaanisha
to watch out.
kuangalia au kuwa makini, kuangalia, kuona.
So Jesus said, watch out.
Kwa hiyo Yesu akasema tazameni au angalieni.
Watch out. Watch out.
Angalieni.
There is a street language in Nigeria that describes what Jesus was saying very clearly. The common Nigerians in the street, those guys in the street will tell you, open your eyes.
Kuna lugha ya mtaani kule Nigeria ambayo inamaanisha kwamba fungua macho yako.
Say, open your eyes. Or they will tell you, shine your eyes very well. Those are street language. Shine your eyes. So,
Hii lugha ya barabarani inamaanisha fungua macho yako au angaza macho yako.
to be cautious means to open your eyes.
Kwa hiyo kuchukua tahadhari inamaanisha kwamba kufungua macho yako.
And not just to open your eyes. You sign it. You roll it.
Sio tu kufungua macho yako, lakini unaangalia vizuri, unatazama vizuri.
Okay? Roll it very well. And I also noticed something.
Lakini pia nimeona kitu fulani
In the New Testament, especially in the Gospels, where Jesus directly speaks,
katika Agano Jipya, hasa kwenye vitabu vya Injili, ambapo Yesu moja kwa moja anaongea.
there are 7 times, 7 instances
Kuna mara nyingi tu
when Jesus said, be careful.
ambapo Yesu amesema jihadharini.
And you know what that means, okay?
Na unajua maana yake hicho ni nini?
Now, let me tell you this.
Sasa ngoja niwaambie hivi.
We are all African, right?
Sisi wote ni Waafrika.
When an African parent
Mwafrika anapokufinya,
pull your ears
mzazi anapokufinya sikio
and says, be careful, my son.
na anakwambia kuwa tahadhari wewe mwanangu, chukua tahadhari.
And he's saying that repeatedly over and over, over and over for 7 times.
Na anapokisema hiki kwa kurudia, kwa kurudia na kurudia tena,
I tell you, my people, it is a serious matter.
nakwambia ndugu zangu, hicho kitu kitakuwa ni kitu makini sana.
It is a serious matter. So Jesus said, be careful.
Kwa hiyo Yesu alisema kuweni makini.
Second time, be careful.
Mara ya pili,
The third time, the fourth, the fifth time, the sixth time, the seventh time.
mara ya tatu, mara ya nne, mara ya sita, mara ya saba,
Over the same issue. Be careful.
kuhusu jambo hilo hilo, kuweni makini.
It's just like Jesus saying, verily, verily, I say unto you. When you hear the word verily, verily, you better be verily to listen very carefully.
Ni kama vile alivyokuwa anasema amini amini nawaambia, ni vema ukachukua hiyo tahadhari, ukaamini.
Amini, amini, amini. I heard that from him. I didn't know it before.
Nawaambia.
Amini, amini. Be careful, verily. I mean, that means, amini, amini means verily, verily, right?
Yeah, in the English Bible it is that way, but here so believe not or believe I tell you. Yes, amini amini nawaambia, believe I tell you.
I will write that one down. Amini, amini.
Yeah.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
He said, be careful. Be careful.
Anasema kuweni makini.
Because of time, I will just read some of those things Jesus said, not all the 7.
Kwa sababu ya muda nitasoma katika yale machache ambayo Yesu amesema,
But one of them that is very important to me is that
lakini katika mengi ambayo amesema ambalo ni cha muhimu sana
Matthew chapter 7 verse 15. Let's start from there, okay?
ni lile ambalo liko kwenye Mathayo sura ya 7 mstari wa 15.
Jesus said, you see why you have to be careful. You have to be careful.
Unaona ni kwa nini unahitajika kuwa makini?
Look at verse 15.
Angalia ule mstari wa 15.
Matthew 7:15. He said, beware, be careful.
Anasema kuweni makini, kuweni na tahadhari,
Beware of false prophets
kuweni na makini na manabii wa uongo
who come to you
ambao wanakuja kwenu
in sheep's clothing,
Wakiwa na mavazi ya kondoo,
but inwardly they are ravenous wolves.
lakini ndani yao ni mbwa mwitu wakali.
Ravenous wolves.
Mbwa mwitu wakali.
You see why you have to be careful?
Unaona ni kwa nini unatakiwa kuwa na tahadhari?
Two animals were mentioned there.
Kuna wanyama wawili waliotajwa hapa.
Number one, sheep.
Mnyama wa kwanza ni kondoo.
Sheep. Number two, wolves.
Mnyama wa pili ni mbwa mwitu.
Those two animals, they do not belong to the same world.
Hao wanyama wawili hawatokani na zizi moja.
They are very contradictory.
Ni wanyama wanaotofautiana sana kitabia na mwenendo.
Sheep is a domestic animal.
Huyu mmoja kondoo ni mnyama wa kufugwa.
Wolves is a wild animal.
Huyu mbwa mwitu ni mnyama wa porini.
Sheep does not bite.
Kondoo yeye hang'ati.
Have you ever seen sheep biting before? No.
Umewahi kuona kondoo anang'ata?
Sheep is easygoing animal.
Kondoo ni mnyama ambaye huwa anakwenda akiwa yuko
Very quiet animal.
rahisi, ni mnyama yuko mkimya,
The animal, it doesn't fight, it doesn't kill, it's just going easily.
hapigani, hagombani, haui.
Just going easily.
Anakwenda tu, yuko rahisi rahisi, mpole.
When you are looking for any harmless, harm, H-A-R-M, less, harmless animal, sheep is one of them.
Kama unatafuta mnyama ambaye hana madhara, kondoo ni mnyama asiye na madhara.
The Bible says, those teachers and the false prophet, they come to you.
Biblia inasema hao walimu na manabii wa uongo wanakuja kwako,
They come to you putting on the clothes from the sheep.
wamevaa mavazi ya kondoo
You see them. They will be walking like a mweba.
na watakuwa wanatembea kama mweba,
They will be walking harmlessly.
na watakuwa wanatembea kama hawana madhara kabisa.
And people will say, oh man of God. I say, God bless you.
Wakisema,
God bless.
mtumishi wa Mungu, asema, Mungu akubariki.
God bless.
Mungu akubariki.
They will give you an handshake. It will be as if you give an handshake to a wind. Nothing touches you. God bless you.
Kama vile kuna kitu cha kugusa. Bwana asifiwe, Mungu akubariki.
Bless
Mungu akubariki.
you. It's a lie.
Ni uongo.
They only put on the clothing from sheep.
Wamevaa tu mavazi ya kondoo.
But Jesus said, when you now get inside,
Lakini Yesu anasema kama utaingia ndani yao
you meet another wolves inside, another animal called wolves,
unakuta mnyama mwingine kule ndani. Huyu ni mbwa mwitu.
ready to devour,
Yuko tayari kukumeza.
ready to kill and to destroy.
Yuko tayari kuua na kuharibu.
But you are enticed because of the outward sheep clothing on them.
Lakini umetamanishwa na kuvutiwa kwa sababu huku nje ni kondoo.
And Jesus said, be careful.
Na Yesu anasema kuwa makini,
Because you will only see the outside. You will not see the inside.
kwa sababu utaona tu kile cha nje na hutaona cha ndani.
You will not see the intention of a man. And
Hutaona ile dhamira ya ndani ya mtu.
one thing is this: the man, the heart of a man
Kitu kimoja ni hivi kwamba moyo wa mtu
is desperately wicked. Jesus said, God says, who can know it? Who can know it?
sema moyo ni mdanganyifu, huwezi ukautambua.
In fact, the owner of the heart does not know what is in the heart.
Ukweli ni kwamba hata huyo mwenye moyo mwenyewe hajui hicho kilicho ndani ya moyo wake.
That's why David said, search me, O Lord, and see whether there is iniquity in my heart.
Na ndio maana Daudi akasema
Search me.
unichunguze ndani ya moyo wangu uone kama iko njia iletayo majuto.
The heart of a man is very deep, very far away.
Ni kwa sababu huo moyo hata yeye mwenyewe kuna madanganyo humo ndani.
So I saw Jesus saying emphatically 7 times, beware, be careful,
Na kwa hiyo nimeona Yesu akisema kwa mkazo, kuwa makini, kuwa makini, jihadharini,
be careful, be careful, be sensitive, be sensitive.
muwe makini,
Exercise caution. Exercise caution. Now,
kuwa katika hali ya tahadhari.
What is the problem with the teacher or the prophet? What is their problems? The problem is this.
Kwani kuna tatizo gani kwa hawa walimu au manabii?
If you read Jeremiah chapter 14, verse 14, for example,
Kama utasoma ile Yeremia sura ya 14 na mstari wa 44.
in Jeremiah chapter 14, verse 14,
Yeremia mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 14.
I will want us to read verse 14, chapter 14, verse 14. And the Lord said to me,
Na Bwana akaniambia,
the prophets are prophesying lies.
hao manabii wanatabiri uongo.
All the false prophets, they are pathological liars.
Hao manabii wa uongo wote ni waongo.
They have a lot of lies. A lot of lies.
Wanasema uongo mwingi, kuna madanganyo mengi.
But because they put on the sheep clothing,
Lakini kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo,
you will think they are harmless.
utadhani kwamba hawana madhara.
You will not look at their lies.
Hutaona ya ule uongo wao,
You will consider the outward you have seen about them.
na utaangalia ile hali ya muonekano wao wa nje.
So Jesus said, be careful.
Kwa hiyo Yesu akaona, akasema, kuweni makini, kuweni tahadhari.
Be careful. Now, let's look at it again.
Angalia hili sasa.
Apart from the tell lies in my name, God said, I did not send them,
Mungu anasema mimi sikuwatuma
and nor did I command them or speak to them.
wala sikuwaamuru wala sikusema nao.
They are prophesying to you a lying vision.
Wanawapeni unabii wa maneno ya uongo
They have worthless divination
na uuguzi
and the deceit of their own minds or their own imagination.
na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao.
So they can have a lot of imagination in their mind and add 1 plus 1 together and say, oh, the answer is 2.
Kwa hiyo hawa watu,
Amen. All right. So, and we have to be careful. You have to be careful of them.
kwa hiyo tuwe makini.
You have to be careful of them.
Tuwe makini.
There are a lot of psychological prophets where they look at you psychologically.
Kwa hiyo kuna unabii mwingi ambao ni swala la kisaikolojia, watakutazama ulivyo na watatengeneza maneno yao.
Okay? Maybe the way you dress, the way you dress, the way you appear, they push word into your mouth, and then they create the fear
Namna unavyovaa, namna unavyotembea. Kwa hiyo wanakutengenezea hofu.
so that you become so fearful, and then they come out with the prophecy to achieve whatever they want to achieve in your life.
Na kwa hiyo unakuwa mtu wa hofu sana. Na baadaye watakujia na unabii ili wapate kile ambacho wanataka kupata kutoka kwako.
You got to be very careful.
Kwa hiyo unahitaji kuwa makini sana.
And with a lot of drama, okay? A lot of drama non-scriptural.
Na kuna maigizo mengi.
I can just look at this guy now and say, Jesus.
Nitamwangalia tu Yesu.
Where did you get all this rubbish, for God's sake? Where? Nobody is as anointed as Jesus.
Hakuna mtu ambaye ana upako kuliko Yesu.
Did you ever read anywhere Jesus fell down under the anointing? Or really like this?
Wapi ulisoma kwamba Yesu alianguka au mtu alianguka kwa sababu ya Yesu?
Has Jesus ever did that? Laka, saka, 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 saka. What is saka, saka? Keep quiet. What is saka, saka? And then you say, the son of a man, the son of animal.
Mwana wa Mungu, mwana wa mwanadamu.
The Lord says you are a human being.
Wewe ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu.
I can see blood, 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 blood.
Naona damu, naona damu, naona damu, naona damu.
And then you say, out of fear, say, yeah, blood.
Unasema damu, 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 damu.
What will happen? Man of God, what will happen? Ah, I see death pursuing you.
Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu.
I see death pursuing you.
Naona, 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 wanakutafuta, wanakutafuta.
And the only thing that can stop this calamity coming,
Lakini ni mimi tu ninaweza nikasimamisha hili janga linalokukabili.
go and sell your house and bring your money to the church.
Nenda kauze nyumba yako alafu lete hiyo fedha kanisani.
You are a thief only.
Wewe ni mwizi.
Wewe moisi. Wewe moisi. The meaning of that is that you are a thief.
Maana ya hilo ni kwamba wewe ni mwizi.
Right? I also can speak Swahili now. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So be careful. Jesus says be careful.
Kwa hiyo kuweni makini, Yesu anasema.
Let me give you another instance where God says, be careful.
Ngoja nikupe andiko jingine ambalo Mungu anasema kuweni makini.
Be careful. Look at Mark chapter 2.
Angalia ile Marko sura ya 2, Marko sura ya 12,
Chapter 12 of the book of Mark. Mark chapter 12.
sura ya 12.
Mark 12. Look at verse 38 to 40.
Angalia ule mstari wa 38 mpaka 40.
And in his teaching, Jesus said,
Akawaambia katika mafundisho yake,
be careful of the scribes.
jihadharini na waandishi.
The scribes, they are teachers.
Na
Okay? They are teachers, they are the secretary. Okay?
waandishi hawa walikuwa ni masekretari na walimu.
So beware of the scribes who like to go about in long robes.
Kwa hiyo jihadharini nao. Wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu,
All these bishops' robes, pope robes, they love to go in a very long robes, and other people will carry their robes behind them. They will be walking like
wanakuwa wamevaa mavazi marefu na watu wengine watakuwa wamenyanyua kuwasaidia yale mavazi yao kama bibi harusi,
demigod. Okay? They will be coming like demigod.
na wanatembea utafikiri wao ni miungu,
Say, be careful of them. And they said they love to have their salutations in the marketplaces
na wanapenda kusalimiwa masokoni,
and the best seats in the synagogue
na wanapenda kuketi viti vya mbele kwenye masinagogi
and the places of honor at feast.
na viti mbele katika karamu,
Would devour widows' houses. They devour widows' houses. And for a pretense, make long prayers. They will receive the greater condemnation, says the Lord.
ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki kusali sala ndefu, hawa watapata hukumu iliyo kubwa.
Then if you read Matthew chapter 16 verse 6, Jesus also said, beware of the Pharisees and Sadducees. Beware of them. They are teachers. They are hypocrites.
Na Yesu anasema katika hiyo katika ile Mathayo kwamba kuweni makini na Mafarisayo na Masadukayo, ni wanafiki.
They are hypocrites. In fact, Matthew 16:6 says, specifically, he said, beware of their
Mathayo ile sura ya 16 inasema mahususi kabisa kwamba jihadharini na chachu yao.
yeast. You know yeast.
Unajua chachu?
And we know what we use yeast for.
Tunajua chachu tunaitumia wapi? Neno jingine la chachu ni hamira.
If you know how to bake either bread or anything like that, Mandasi, they will only have small flowers, right?
Kama unajua namna ya kupika mkate, maandazi, utakuwa na unga kidogo.
Now I came to pastor, don't tell pastor that I said this, so don't tell him. I came to his house. I saw a very big bread.
Nilikwenda nyumbani kwa mchungaji. Sasa msimwambie mchungaji.
One big bread, one big like this, is as big and long bed.
Nikaona mkate mkubwa na mkubwa umenona.
Don't tell him, oh.
Msimwambie, msimwambie.
Okay. Now, I am very sure.
Sasa
I know, thank God, pastor's wife is not here. You don't tell him.
namshukuru Mungu kwamba mke wa mchungaji hayuko hapa.
She will only use small flowers.
Wanachofanya, unajua, wanachukua viunga vidogo
But after the flour is baked, it becomes big.
alafu wanaweka ile hamira, alafu nakuwa mkubwa.
What makes it big? It is the yeast.
Kitu gani kinafanya hivyo viunga vidogo vinakuwa kubwa?
Because they put small yeast in the flour that makes it like this.
Wanaweka hiyo chachu kidogo au hamira kidogo, alafu linafutuka namna hii.
Now, when you take such bread, press and compress it,
Sasa ukiona lile mkate likubwa, ukiliminya kidogo tu
it returns back to the normal small one.
kanakuwa kadogo.
Jesus said, Pharisees and Sadducees, the false teachers, they are like
Yesu akasema, jihadharini na Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa uongo,
bread made of yeast.
kwa sababu ni kama mikate.
In other words, they are very deceptive.
Tafsiri yake ni kwamba ni wadanganyifu sana. Unaona kitu ni kikubwa sana lakini ni kidogo.
Very, very deceptive.
Ni wadanganyifu sana.
They will tell you this, they know what they are doing. They present themselves like this.
Watakwambia hivi, wanajua wanachokifanya, watajihudhurisha au kujionyesha kwao kama hivi, lakini ukiwagusa, ukiwaminya, ni watu wadogo sana.
Just compress them. They return back to the small one. Ladies and gentlemen, be careful of them.
Kwa hiyo anasema, Mungu anasema Kuweni makini.
We have a lot of hypocrites out there.
Kuna unafiki sana huko nje.
Very out there. Full of deception.
Kuna madanganyo mengi sana.
Full of deception.
Kumejaa madanganyo, kumejaa madanganyo.
Full of deceptions. So you got to be extremely careful about them.
Kwa hiyo lazima uwe makini, makini sana.
So what the Lord and the Holy Spirit is passing across to the church today is reminding us
Kwa hiyo ni nini kile ambacho Bwana na Roho Mtakatifu anatuambia kanisa leo?
that we need to keep our eyes open.
Anakuambia kwamba tunahitaji kuwa macho.
We need to keep yourself in distance, okay?
Anatuambia tukae mbele, tujiepushe,
You need to be on guard, being on your guard, be cautious, be alert, beware according to the Lord.
na kwamba tuwe katika hali ya kusubiri, ya tahadhari. Tuwe katika hali ya tahadhari.
Now, like I said,
Sasa kama nilivyosema,
those, not all of them, not all teachers, not all prophets, not all apostles, not all pastors.
hao lakini sio wote, sio wanabii wote, sio walimu wote, sio mitume wote, sio wachungaji wote.
How do we recognize them?
Tunawatambuaje?
Jesus said, by their fruits they shall be known.
Yesu anasema kwa matunda yao.
How do we recognize false teachers from the genuine teachers?
Tunatambuaje walimu wa uongo kutoka walimu wa kweli?
How do we recognize them?
Tunawatambuaje?
Let's discuss together
Wacha tujadili pamoja
the characteristics of false prophets and false teachers.
hizi sifa zao, tabia zao, hawa walimu wa uongo, manabii wa uongo,
Characteristics. So that when they start exhibiting that kind of characteristics,
ili kwamba watakapoanza kuonyesha hizo tabia au hizo sifa, wewe
way, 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 you draw back. Okay, you draw back.
kimbia, kimbia, kimbia na uwe na tahadhari.
You exercise caution. Number one,
Kitu cha kwanza,
when you notice them,
utakapokuwa umeona au kugundua hiki
the word of God
kwamba neno la Mungu
is never at the center.
hata mara moja au kamwe si mhimili au kiini.
The word of God is never the authority of their teachings. It's never the authority of their preaching.
Neno la Mungu si mhimili au kiini cha mafundisho yao, mahubiri yao, sio mamlaka katika mafundisho yao.
It is never the authority. It doesn't have the final say. It is likely they might pull something out from the word of God, but the centrality of whatever teaching they are passing through is never interpreted from the word of God.
Yawezekana wakachukua kitu fulani kutoka kwenye neno la Mungu, lakini kile kinavyotafsiriwa si kinavyotafsiriwa katika neno la Mungu.
For example, you can see they can pull a verse from nowhere in the Bible without considering the content of that Bible, without looking at the language of the Bible,
Kwa mfano utaona, wanaweza wakachukua mfano mstari kutoka kwenye Biblia bila kuchukua muktadha wa hiyo eneo, bila kuangalia lugha iliyotumika kwenye Biblia,
without considering the interpretation of that scripture in content.
bila kuangalia muktadha na tafsiri ya hayo maandiko au huo mstari.
They can just say, hey, the Bible says in Isaiah chapter 6, verse 1,
Watasema Biblia inasema katika Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza,
the year Isaiah died,
ule mwaka aliyokufa Isaya
the Lord, I saw the Lord.
nilimuona Bwana.
For you to see the Lord, Uzziah must die.
Ili umuone Bwana, Isaya lazima afe.
If you want Uzziah to die now, oh yeah, bring 100,000 shillings.
Kama unataka Isaya afe leo, lazima ulete shilingi 100,000.
Yes, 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 yes. And everyone that wants their Uzziah to die,
Ndio, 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 ndio. Kwa hiyo kila mmoja anayetaka Isaya wake afe lazima alete ile 100,000.
they will bring out all their money. They just scam you. They just scam you, scammer.
Watakuja kukutapeli.
Now, since all this day you have been killing Uzziah.
Kwa sababu hizi siku zote mmekuwa mkiwaua maisaya wenu.
Have you seen the Lord?
Je, mmemuona Bwana baada ya kuwaua maisaya wenu?
They have scammed you.
Mmemuona Bwana?
They have scammed you big one.
Wamewaibia tu.
So Jesus said, be careful.
Kwa hiyo Yesu anasema kuweni makini.
Be careful. Be careful.
Kuweni makini.
Number two,
Jambo la pili,
they are also good in twisting the word to please them, to their own gain.
hawa pia ni wazuri sana katika kugeuza na kubadilisha maandiko.
To twist their word to their own benefit. Okay?
Watabadilisha au kugeuza maandiko kwa faida yao wenyewe.
But since you yourself You are so lazy to study the Bible.
Sasa kwa sababu wewe mwenyewe ni mvivu na mzembe sana kusoma Biblia,
Since you don't understand anything they are saying, whatever they tell you, you will agree and you will accept.
kwa sababu hata huelewi kile wanachokisema kama kimetoka kwenye maandiko,
Gone are the days that you keep saying, my pastor says, my pastor says, my pastor says, my pastor says.
Majira ya kusema kwamba mchungaji wangu kasema, mchungaji wangu kasema, umepita. Majira hayo na muda huo umepita wa kusema mchungaji kasema.
Paul said in Ephesians chapter 4, verses 12, 13, he said he called some to be apostles, he called them to teacher, to call them prophet and evangelist, to equip the saint to do the work of ministry.
Paulo anasema katika Waefeso sura ya 4, Mungu ameleta wengine kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti.
Every member of the church is a minister.
Kila mshirika ni mhudumu au mtumishi.
Every member of the church will be a minister. You are a pastor.
Kila muumini lazima awe mtumishi.
You are also an evangelist.
Wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji.
Go back and study your Bible. Don't be a lazy Christian.
Rudi nyumbani na usome Biblia yako,
Don't be a lazy Christian.
na usiwe Mkristo ambaye amepungukiwa.
It's because you don't know. That is why they are using the Bible to scam you, to con you.
Kama huendi kujisomea mwenyewe Biblia, ndio maana wanatumia Biblia kukuibia, kukutapeli.
So when you see false prophets, false teachers,
Kwa hiyo unapoona manabii wa uongo wanachezesha,
they twist. They are good. They are professional in twisting the Bible.
hawa ni wataalamu katika kugeuza maandiko.
Let me give you a good example of such a man, okay, who twists.
Na mfano mzuri kwenye hilo ni
I had a story. I will not mention the country, but definitely not in Tanzania. I trust Tanzania people.
nina kisa kimoja, sitasema hiyo nchi ni nchi gani, lakini bila shaka sio Tanzania.
You don't have that. Now, this man of God
Na huyu mtumishi wa Mungu
was in his office, okay, all alone in his office.
na alikuwa kwenye ofisi yake,
And a woman, a very beautiful woman, walking.
na mwanamke mmoja mzuri sana akaingia humo ofisini kwake,
I said, Pastor, I have this problem, I have that problem.
na akasema, mtumishi wa Mungu, mchungaji, nina tatizo hili na hili na hili, na nimekuja ili mtumishi wa Mungu niombee.
I just need a man of God to pray for me. But she forgot that some men of God, they only have sheep clothing, but they are wolves inside.
Lakini akawa amesahau kwamba
She forgot that.
watumishi wengine wa Mungu wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu.
And then he was counseling her. He was counseling her.
Na kwa hiyo akawa anampa ushauri na unasihi,
Now he wanted to pray for her.
na kwa hiyo akataka sasa kuanza kumwombea
Yes. Jesus. Then the Holy Spirit spoke to him.
Yesu. Na kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu akasema kupitia yeye, na akasoma andiko.
And he read the scripture. Okay, he read the scripture. The Holy Spirit directed him to a scripture in the Bible. The Holy Spirit directed him.
Kwa hiyo huyo Roho Mtakatifu akamwelekeza asome andiko.
So he read to her where a woman came to meet Jesus.
Kwa hiyo akasoma andiko ambalo mwanamke mmoja alikuja kwa Yesu,
And this woman poured an expensive perfume on Jesus
na huyu mwanamke akawa amemwaga mafuta ambayo ni ya ghali sana, akamwagia Yesu, na akapiga magoti kwenye miguu ya Yesu.
and oil on Jesus' feet. And how the woman was using her hair to rub the feet of Jesus.
Na yule mwanamke akaanza kumfutafuta Yesu kwa kutumia nywele zake.
And he said, Jesus said, because of what you have done,
Na Yesu akasema, kwa hiki ulichokifanya,
because of what you have done, your name will be heard all over the world.
na kwa sababu ya hiki ulichokifanya, neno jina lako litatajwa duniani kote.
I said, woman, woman, this is what the Lord is saying.
Akasema, mwanamke, hiki ndicho Yesu Bwana alichosema.
There is olive oil, the so-called foolish anointing oil on the table.
Kuna mafuta ya mzeituni.
Say, you will pour it on me.
Kwa hiyo kuna mafuta ya mzeituni pale mezani, utanimwagia,
And then you use your hair to clean them all.
alafu utatumia nywele zako kunifutafuta na mimi.
And you know, most women are very emotional. They say,
Na unajua wanawake ni watu wengi ni wahisia sana.
Jesus, me, you want me to do that? Thank you, Jesus.
Mimi, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you.
Asante, asante, asante.
I know he loves me. You are scammed.
Umeibiwa, umeliwa.
And so he poured the oil.
Kwa hiyo
on the man of God.
Akachukua yale mafuta ili ngoja kwanza, ngoja kwanza.
And the man of God, hey, stop, stop, stop. So that my clothes will not be stained with oil.
Usije ukanilowesha ukanichafulia nguo zangu na mafuta.
Let me remove my clothes.
Ngoja kwanza nizivue.
But Jesus did not remove his clothes.
Lakini Yesu hakuvua nguo zake.
But the man of God removed his clothes.
Lakini huyu mtumishi wa Mungu yeye akavua nguo zake.
He removed his trousers. He removed his singlet.
Kwa hiyo akatoa singlendi, shati, suruale, akabaki kuwa uchi.
He was almost naked. And he was pouring the oil.
Kwa hiyo yule mwanamke akamwagia yale mafuta.
And he was using a hair to rub.
Kwa hiyo akaanza sasa kutumia nywele zake
And he got to the time, man of God said, hey, stop.
akasema hebu usubiri kwanza.
Your clothes too will be stained with oil.
Lakini pia nywele zako najua na zenyewe zitaingia hayo mafuta.
Why not remove your own clothes as well?
Sasa na wewe si uondoe na za kwako.
In the name of Jesus, remove it.
Kwa jina la Yesu zivue.
And so she also removed.
Kwa hiyo naye akazivua.
And when a negative wire and positive wire are connected, using the hair to wipe the oil, that will be sparking.
Na unajua kwenye umeme hizo waya za chaji mbili, negative na positive, zikikutana,
The sparking of electricity.
kukutana hizo nyaya mbili negative, kutatoka tu cheche.
So, in the process of that, there was sparking of the electricity.
Kwa hiyo zikatokea cheche, zikatokea cheche, zikatokea cheche.
You too can know the end of the movie.
Na wewe unajua hiyo movie ilishia nini.
But it took the basis from the Bible.
Lakini alichukua mstari kutoka kwenye Biblia,
They twist the Bible for their own personal interest.
alafu akaugeuza kwa ajili ya matakwa yake.
That is how to know them.
Hiyo ndio moja ya namna ya kuwatambua.
But because you are not also knowledgeable about the world,
Lakini kwa kuwa hamna maarifa kuhusu neno la Mungu,
how will you know that this guy is just twisting?
utajuaje sasa?
He's just twisting your head.
Utajuaje kwamba huyu mtu anageuza tu maandiko?
Okay, let me show you something.
Okay, wacha niseme kitu hiki.
Open your Bible to 4th Chronicles.
Hebu fungua Biblia yako kwenye Mambo ya Nyakati.
First Chronicles, Second Chronicle, Third Chronicle, the fourth one, the fourth Chronicle, chapter 4, verse 20. Open it and read.
Mambo ya Nyakati second,
You see?
fourth.
You see? You are assassin scripture.
Mambo ya Nyakati wa 4. Fungua Mambo ya Nyakati wa 4.
There is nothing like fourth Chronicle.
Fungua Mambo ya Nyakati. Nyakati kuna ya kwanza na ya pili.
There is nothing like fourth Chronicle.
Sasa ametuambia tufungue Mambo ya Nyakati ya 4.
You are assassin. It's because you don't know.
Haipo. Kwa hiyo tulikuwa tunatazama kwa sababu hatujui.
Immediately I mentioned the fourth Chronicle. If you are familiar with your Bible, you say, Python. There is nothing like that.
Kama ungekuwa unajua kwamba hakuna Mambo ya Nyakati wa 4, ungeniambia tu kwamba mchungaji, hakuna kitu kama hicho.
Go back. Go back to the Word of God. Go back to the Word of God.
Rudi kwenye neno la Mungu.
How do you know the false teachers?
Utajuaje walimu wa uongo?
What are the other characteristics? You will see them. Apart from twisting the word, the scriptures, they also appear very intelligent.
Tabia au sifa nyingine za hawa ni nyingine, mbali na kugeuza maandiko ni nini?
Very intelligent.
Wanatokea kuwa wana akili sana.
They will present their argument very intelligently, and they have sweet mouth.
Wataleta zile hoja zao kwa akili sana, na wana maneno mazuri.
They have sweet mouth.
Wana maneno mazuri.
That when they are talking,
Na wanapokuwa wanaongea
it will almost lick their lips. They are very, have sweet, sweet word.
wana maneno matamu matamu.
You will easily carry the way with them.
Na ni rahisi sana kusombwa
And they can easily lead you astray.
na ni rahisi sana kukupotosha.
They can easily lead you astray.
Ni rahisi sana kukupotosha.
Jesus, I see Jesus drawing your hair. Be careful.
Nimesema Yesu anakuvuta sikio, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini
Be careful. Be careful and be very watchful.
na uwe mwangalifu.
Now, because of time, let me also discuss with you
Sasa kwa sababu ya muda, acha pia tujadili hiki nanyi.
what are the effects
Ni madhara gani?
of the infection, of this invasion.
Ni madhara gani au mambo gani ambayo ni matokeo gani ya
What are the effects of false teachings, the effect of false teachers in the church today?
madhara au matokeo ya walimu wa uongo katika kanisa leo?
What are the effects? Number one,
Kitu cha kwanza,
one of the major things I want to tell you these days that really caught my attention.
kitu kimoja ambacho nataka nikwambie ni hiki.
False teaching waters down The integrity of the word of God.
Neno la Mungu hutujua au huchanganya na kulifanya kuwa ni kitu chepesi.
It waters down the doctrine of the church.
Hulifanya neno la Mungu kuwa ni kitu chepesi.
Most false teachers, all of them,
Walimu wengi wa uongo
they relegate the essence of Calvary to mere prosperity and money.
wengi hutumia ile dhana ya kufunika kama mchungaji kwa ajili tu ya kufanikiwa wao au kuinuliwa wao.
When you get into their church, one,
Utakapoingia kwenye makanisa yao
and you saw that the emphasis is about money, money, money.
na ukaona kwamba mikazo yao ni kuhusu fedha, fedha, fedha,
Pay for tithe, you pay for offering, you pay for giving, for project,
toa matokeo haya, toa fungu la 10,
they collect seed offering from you.
toa hiki.
They said your first salary of the year belongs to the man of God or belongs to the church.
Watakwambia mshahara wako wa 4 kwenye mwaka huo
You too, just because you want to prosper, because you want to prosper,
ni wa Mungu, ni wa mtumishi wa Mungu, kwa sababu unataka kubarikiwa, unataka kuinuliwa.
it's a lie.
Ni uongo.
Prosperity does not come through that. It doesn't.
Mafanikio hayaji hivyo.
We have so many rich countries that doesn't know God at all.
Tuna mataifa mengi sana matajiri
It doesn't know God at all.
hayamjui Mungu.
One of the richest countries in the world is Saudi Arabia.
Kati ya mataifa matajiri sana duniani ni Saudi Arabia.
And they are very far away to God.
Na hawa wako mbali sana na Mungu.
The richest man in the world today,
Mtajiri mkubwa duniani leo hamjui Mungu kabisa.
he doesn't know God at all. He doesn't know Christ at all.
Hamjui Kristo kabisa.
The richest man in Africa is an Alhaji, a Muslim, for that matter.
Tajiri mkubwa hapa Afrika ni Alhaji na hamjui Mungu.
Africa is supposed to be the richest continent in the world.
Afrika inapaswa kuwa bara tajiri sana hapa duniani.
With our religiosity, we're supposed to be the richest one. We pay tithe, we pay this and that.
Na ile hali yetu ya kufuata sana dini, basi tungepaswa kuwa matajiri kuliko wote.
The time you're supposed to spend to do your business, to pursue your investment,
Muda ambao unapaswa kutumia kufanya biashara yako, tunakwambia uje kanisani
they ask you to come to the church and keep praying. The God of prosperity, prosper me.
kwa Mungu huyu wa mafanikio.
Prosperity does not come by prayers. It's by work. Go and work. Go and find work to do.
Mafanikio hayaji kwa sala, yanakuja kwa kufanya kazi.
Go and find work. Engage in businesses. Engage in investment. That is the secret of investment.
Fanya biashara, fanya kazi.
That is the secret of prosperity. It's not by collecting your money.
Hivyo ndivyo utajiri unapokuja.
Don't let them deceive you. They are scamming you.
Msiwaache wawadanganye, wanawatapeli, wanawaibia.
You will know them. When they lay too much emphasis on tithe, too much emphasis on offering, without even talking about salvation at all.
Na hawa watu wanaongelea sana kuhusu matoleo, kuhusu fungu la 10, lakini hata siku moja hawaongelei kuhusu wokovu.
Apana, this one is a fake. To your surprise,
Na cha ajabu sasa,
false teachers,
walimu wa uongo
they have more members than true teachers.
wana waumini wengi kuliko wale walimu wa kweli.
When you see crowd in a place,
Unapoona kundi kubwa mahali,
when you see crowd in a place,
unapoona kundi kubwa mahali, kuwa mwangalifu.
be careful. Be careful.
Kuwa mwangalifu.
People don't like going to where they hear sound word. They don't like going there. They will prefer going to where they will deceive them.
Watu hawataki kwenda mahala ambapo kuna neno la kweli linalohubiriwa.
But when you see them,
Wanapenda kwenda mahala kusikia maneno ambayo yatawadanganya, ni ya udanganyifu.
you can easily identify them.
Unaweza tu na unaweza kwa urahisi kutambua au kuwatambua hawa kwa hili.
Number three, false teachings brings deception. It brings deception to the body of Christ.
Namna ya pili, madhara ya walimu wa uongo huleta madanganyo.
Where there is false teachings, there will be a lot of deception.
Pale ambapo kuna mafundisho ya uongo kuna madanganyo.
There will be a lot of deception.
Kutakuwa na madanganyo mengi.
Don't be deceived. Don't be deceived.
Usidanganywe.
Be careful of false teachers.
Kuwa mwangalifu na walimu wa uongo.
Remember Genesis chapter 3,
Unakumbuka Mwanzo sura ya 3
from verse 4 to 5, 4, 5, 6. Okay.
ule mstari wa 4, wa 5 mpaka wa 6.
We saw the story of the fall of man in Genesis chapter 3.
Tunasoma hapo kuhusu anguko la mwanadamu.
Serpent came,
Shetani akaja, yule nyoka akaja.
but he was very wise.
Alikuwa mwerevu sana.
Serpent knew the right person to meet.
Na yule nyoka alijua mtu sahihi wa kukutana naye.
Just assume that serpent came and met Adam at home
Hebu fikiria kwamba yule nyoka angekuja alafu akakutana na Adamu.
and was asking Adam,
Alafu angemuuliza lile swali Adamu.
did God say? That was statement.
Je, Mungu amesema?
Did God tell you that you should not eat any of the fruits in the garden?
Je, Mungu amekwambia kwamba usile matunda yote ya mti huu?
Now, you tell me, oh man, the correct answer for that question is either yes or no.
Hebu niambie, jibu sahihi la swali kama hilo ni ama ndio au hapana.
But when serpent came,
Lakini shetani yule nyoka alipokuja,
he came when he knew that it is Eve that will be at home.
alikuja akijua kwamba atakutana tu na Eva.
Because serpent also knows that women can talk.
Na shetani, nyoka anajua kwamba wanawake wanaongea.
They can talk.
Wanaongea.
Simple question.
Swali rahisi tu.
Did God tell you
Je, Mungu amekwambia
that you should not eat any of the fruit in this garden?
kwamba usile matunda yote hapa bustanini?
But mommy said, God.
Ah, Mungu hajasema hivyo.
God did not say that. What God said is this.
Mungu amesemaje? Amesema hivi
Out of all the trees,
kwamba matunda yote ya bustani tunaweza tukala matunda yote.
we can eat all the fruits. Oh, come and see. Let me show you. This very one.
Njoo nikwambie, njoo huu hapa, hii hapa.
The Lord said, the day we should eat it, we are going to die.
Huu mti ndio aliyosema kwamba siku tukila tutakufa.
Who asked for all these stories? Who asked for it?
Nani kakwambia haya maelezo yetu? Nani kakuuliza hili swali?
And you know, the way you talk too much, you will commit a lot of sin.
Na unajua unapoongea sana utamkosea tu Mungu na utaingia kwenye majaribu.
You will bring a lot of temptation to you. Okay? As psychologists, we've met with a lot of couple issues, marital problem, conflict, and then we ask the husband, what is the problem?
Kama mwanasaikolojia ninapokutana na wanandoa wana shida zao kwa ajili ya ushauri, unauliza, hey, nini kimetokea?
Okay? What is the quarrel all about? Why are you fighting?
Kwa nini mnapigana? Unauliza kwa nini mnapigana?
The husband will simply tell you, you see, I left home since morning.
Mume atakwambia tu, unaona bwana.
I came back in the night. There was no food.
Atakwambia tu bwana, mimi nimetoka nyumbani kwangu, nimerudi jioni, sijakuta chakula tu, hiki ndio tunachogombania, kamaliza.
We were fighting because of food. Period. Ask Madam, what happened?
Sasa muulize sasa huyu madamu.
Madam will say,
Madamu atasema hivi,
oh my God, Doctor, my eyes have seen hell.
oh Mungu wangu, daktari,
My eyes have seen hell.
yani macho yangu yameona.
After about 15 minutes of drama, then you ask, what exactly happened? He said, you see,
Kwa hiyo baada ya kama dakika 15 hivi za kulia na vituko, ndio namuuliza sasa nini hasa kimetokea?
I woke up by 5 a.m.
Atakwambia ni mimi huwa naamka saa 11 asubuhi,
When I woke up, I stood up from bed.
na nilipoamka nikasimama kitandani, alafu nikaenda bafuni,
And from there, I went to the bedroom. After I finished taking my bath, Junior was also crying.
na nilipomaliza kuoga sasa Junior akawa analia.
Then I have to take care of Junior.
Kwa hiyo ikabidi nimwangalie.
And I also bathed Junior.
Sasa baada ya kumhudumia Junior,
Then I took Junior to school.
kwa hiyo nikamchukua Junior nikampeleka Dunia.
You know do you know that junction, Doctor? You know that junction?
Unamjua yule Johnson, unamjua?
Which junction? That junction that when you are going to Morogoro,
Yule nani yule ukienda hivi pale kushoto sasa.
and then when I get to that junction, hey, if you see one boda boda that came, he almost hit me.
Sasa nilipokwenda pale, basi ikatokea bodaboda kusikojulikana.
Let's even thank God that I'm alive today. Let's thank God.
Yaani jambo la kumshukuru Mungu kwamba nimepona, hajanigonga.
The doctor will say, what exactly happened? Now, as I was going, and I was going, and I was going, I was just going, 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 and going.
Unamuuliza, hebu nieleze kwanza ni nini haswa kimetokea. Sasa nilipokuwa nakwenda nakwenda nakwenda, basi nikaenda nikaenda.
Now, where are you going? What happened? What is...
Okay, unapokwenda hebu niambie nini kimetokea.
They are from descendant of Eve. They know how to talk.
They know how to talk.
Au ni akina Hawa, wanajua namna ya kuongea. Watoto wa Hawa wanajua namna ya kuongea.
All this story that Eve told was revealing to serpent. It gives serpent a fruit hold to attack.
Haya mambo yote ambayo Eva alisema yalikuwa yanamfunulia shetani kuona nafasi ambayo atamshambulia, eneo la kushambulia.
Then serpent said, it's a lie. God was telling lies.
Kwa hiyo huyu nyoka akamwambia, huo ni uongo, Mungu alikuwa anakudanganya.
False teaching came in.
Walimu wa uongo.
Then Satan began to teach.
Kwa hiyo shetani akaanza kufundisha yeye.
It's a lie. You will not die.
Akasema ni uongo, hutakufa.
God told you that you would die. He was telling lies. Because God knows.
Mungu amekwambia utakufa. Alikuwa anakuambia kwa sababu hutakufa.
God knows that the day you eat from this fruit, your eyes will be open.
Kwa sababu Mungu anajua siku utakula hilo tunda, macho yako yatafunuliwa na utaweza kujua baya na zuri.
You will know the difference between evil and the good one. God was deceiving you.
Mungu alikuwa anakudanganya.
Now, the question is, who was deceiving one another? Serpent. Serpent was deceiving. In the end, false teaching.
Nani alikuwa anamdanganya mwingine? Shetani alikuwa anamdanganya Mungu, anamdanganya Hawa.
Because they had false teaching, they ate the fruit they were supposed not to eat.
Na mwisho wa siku, kwa sababu walisikia mafundisho ya uongo, wakala lile tunda na wakafa kiroho,
They died in the spirit. God drove them out of Eden, of that garden.
na Mungu akawatoa katika bustani ya Edeni
They became a wanderer.
na wakawa,
They lost the glory of God upon their life. They became naked.
na kwa sababu walipoteza utukufu wa Mungu wakajikuta wako uchi.
That is what false teachings can do.
Hiki ndicho ambacho mafundisho ya uongo yatafanya.
False teaching will take away your salvation.
Mafundisho ya uongo yatakuondolea wokovu wako.
False teaching will naked you of God's glory upon your lives.
Mafundisho ya uongo yatakuondolea utukufu wako ambao Mungu amekuvalisha.
False teachings will drive you out of the presence of God.
Mafundisho ya uongo yatakuondoa kutoka kwenye uwepo wa Mungu.
False teaching will rob you of your heritage before Him.
Mafundisho ya uongo yatakunyang'anya urithi wako ambao Mungu amekupa.
So Jesus said, be careful.
Kwa hiyo Yesu akasema kuweni makini.
What other effect?
Ni athari gani nyingine?
False teaching defies the church. It defies the church.
Mafundisho ya uongo yanagawanya au kutawanya kanisa.
Do you know the reason why we have so many denominations today? It's because of doctrine.
Unajua ni kwa nini zamani za leo kuna madhehebu au makanisa mengi sana?
You have Roman Catholics.
Tuna Roman Katoliki
We have some set of people that protested against the doctrine. They also have their own doctrine. Then we have the Protestant churches.
na tuna hawa wa Protestanti ambao wao walipinga haya mafundisho ya Kikatoliki, kwa hiyo wana makanisa yao.
And within the Protestant churches, somebody can also have little anointing like this. And then he can also interpret the Bible in another way. And before you know it, it will become a Faith Assembly International Limited. It will create another company somewhere.
Na ndani ya sasa haya makanisa ambayo yamejitenga kutoka kanisa Katoliki, na wengine nao watatengeneza mafundisho yao, nao watajiita jina lao.
And every street, there is a church at every street. Every street.
Na katika kila mtaa kuna kanisa.
In fact, go to any shopping complex, you will see Prophetic Anointing Limited in the middle. On top, you will see Incorporation of Grace. The third floor, you will see another one.
Kuna maeneo mengine ukienda utaona jengo hapa gorofa ya katikati, sijui nini limited prophetic, ndani ya jengo moja makanisa kadhaa, mafundisho ya uongo.
False teachings. Church ministry has become entrepreneur. It has become like business center. Business center where people and gullible people, Christians who doesn't know anything, were their customers,
Huduma za Mungu zimekuwa kwamba ni mambo ya kijasiriamali, yamekuwa ni ujasiriamali, na kwamba kuna wateja wanaokuja kwenye huo ujasiriamali.
not members. If I collect that from you, collect offering, collect the seed offering,
Kama wewe kutoka kwako nitakusanya,
you know how many more, you know how much comes to my account every Sunday. That's a cool business.
wewe unajua kile ambacho kinaingia kwenye akaunti yangu kila Jumapili.
Cool business. Be careful, be careful, be careful.
Kuweni makini, kuweni makini.
And lastly,
Na mwisho,
false teaching makes you foolish.
mafundisho ya uongo yanakufanya kuwa mpumbavu.
If you want to be foolish and you don't know how to be foolish,
Kama unataka kuwa mpumbavu au kama hujui namna ya kuwa mpumbavu, wewe nenda kwenye hayo makanisa.
go to those churches. They will make you the most foolish entity in the world.
Watakufanya kuwa mpumbavu wa mwisho katika dunia hii.
And let me give you some examples of how
Na wacha nikupe mifano michache
people become so foolish in the name of serving God.
namna ambavyo watu wanakuwa wapumbavu katika jina la wokovu.
In the name of serving God. Have you seen there was a kind of video going viral online from a church, I think in Zimbabwe, where
Umewahi kuona kuna klipu ilikuwa ikipita
the pastor of the church
kwa kanisa ambalo limetoka kule Zimbabwe. Mchungaji wa hilo kanisa,
taught their members on how to prosper and live long and live above power of principalities and enemy.
huyo mchungaji akawafundisha waumini wake namna ya kufanikiwa na namna ya kuishi juu ya mamlaka na falme.
And he told them on Sundays, he asked every members of the church to go to the field and start eating grass.
Kwa hiyo akawaambia wale waumini wake waende huko nje wachukue majani na kuanza kula.
And start eating grass.
Kwa hiyo wakaanza kula majani.
You will have professor in that members. You have PhD holders.
Na humo ndani wako maprofesa na watu wenye PhD wamekwenda nje wanachuma majani na wanakula.
You will have those who are educated as members of that church.
Na hawa watu wana elimu zao.
And all of them, they also went like animal. They went outside
Wanakula majani kama wanyama.
and they were eating grasses.
Wanakula majani.
Paul says, O foolish Galatians.
Mungu akasema, enyi Wagalatia msio na akili,
O foolish. Who bewitched you?
nani aliyewaroga?
False doctrine can bewitch you to become so foolish.
Mafundisho ya uongo yanakufanya uwe mpumbavu, usiwe kama mtu asiye na akili.
So foolish. I came across another video from Ghana,
Nikaja nikaona video nyingine kutoka Ghana.
where pastor put a basin of water. Yeah.
Nikaona mchungaji ameweka beseni la maji.
How many of us saw it? You saw that? So thank God I am not lying. He put the basin of water at the altar.
Namshukuru Mungu kwamba sidanganyi. Ameweka beseni la maji.
And all women in the church,
Na wanawake wote kwenye lile kanisa
everybody now line up.
wakawa wamepanga foleni vile.
They line up
Wamepanga foleni.
with the towel.
Wamejifunga taulo.
They have removed everything naked, only the towel.
Wameondoa kila kitu huko ndani, wameacha tu taulo lile la kuogea.
You will now walk in the name of the Lord, oh, in the name of Jesus.
Kwa hiyo katika jina la Yesu unakuja.
You walk. You use your leg yourself. Nobody force you.
Unatumia miguu yako, hamna mtu anayekulazimisha.
You entered into the basin of water.
Kwa hiyo unaingia kwenye lile beseni la maji.
And the anointed pastor was using anointed sponge and anointed, soap with an anointed hand
Na yule mchungaji wao akawa anatumia sabuni ya upako.
to wash somebody's wife in the basin, in the church, publicly.
Kwa hiyo akawa sasa anaogesha wake wa watu na ile sabuni ya upako.
To my surprise, do you know that the husband of those wives who also been in the church will be watching?
Na sasa kitu cha ajabu, waume wa hao wake na wenyewe walikuwa humo kanisani.
Who has bewitched you, O foolish Galatians?
Nani amewaroga? Nani amewaroga nyinyi wa Galatia msio na akili?
False doctrine, you can become so brainwashed that you will lose your senses.
Mafundisho ya uongo yanakuondolea kabisa akili zako na unapoteza kabisa ufahamu wako.
You will sit down as a man and watch one foolish pastor watching, taking bait or baiting your wife in the church.
Utaona pia kwamba kuna video ambayo mchungaji mmoja alikuwa akichapa waumini wake kanisani.
I promise you, Pastor, that day you will die alone. You will beat my wife in the church.
Mchungaji na kuahidi ni afadhali nife kumchapa mke wangu.
The men, both men and women, will bewitch you.
Na nyinyi wanawake na wanaume wote, hivi nani aliyewaruga?
In the name of false teachings. I know if I stand before you now, I say, Ash!
Ni mafundisho ya uongo. Najua kama nitasimama mbele yenu afu nikasema
Yes, say it. Say it louder. I'm hearing you, God. Yes, yes.
ndio, Mungu, sema kwa sauti, sema kwa sauti, nasikiliza, nasikiliza, nasikiliza.
Uh-huh. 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 Oh, really?
Oh, ndio, kweli.
Really? Ah, I didn't know. Okay.
Sawa, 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 sawa.
God. Iko sawa? Sawa, sawa.
Sawa.
Okay. And I say, this is what the Lord says.
Na hapo nitasema hiki ndicho Bwana anachoniambia.
Everybody, when you are coming to church tomorrow morning,
Kila mtu mtakapokuwa mnakuja kanisani kesho asubuhi,
your first urine, you must bring it. Urine. Bring it.
ule mkojo wako wa mwanzo kabisa Njooni nao kanisani.
You put it in a paper bag and bring it to church.
Weka kwenye kiroba au kwenye chupa alafu njoo nao.
So first thing in the morning, I say, oh, receive the anointing.
Kwa hiyo asubuhi sasa nakuja
Your urine is anointed in the name of the Father, Son, and Holy Ghost. Everybody shout fire. I say, fire, yeah, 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 yeah.
asubuhi nitakwambia haya, pokea baraka zako.
Oh, yeah.
Kila mmoja aseme moto, moto.
Be drinking it. Oh, yeah, be drinking it, be drinking it.
Haya, kunywa, kunywa, kunywa.
Foolish congregation will drink it. They will.
Kongamano la wapumbavu au shirika wa wapumbavu watakunywa.
False doctrine has the power
Mafundisho ya uongo yana nguvu
to control your cognition.
ya kudhibiti na milango yako ya fahamu.
You will not be able to think straight again. You will not be able to think straight again.
Hutakuwa na uwezo wa kufikiri sawa sawa.
What are the remedies?
Okay, tiba ni nini? Nini kifanyike?
Tiba. Tiba ni nini? Tiba nini?
Yes.
What is the remedy? It is bidirectional. It is two ways. One,
Hii tiba ni njia mbili.
you yourself
Wewe mwenyewe, cha kwanza,
go back to the word.
njoo rudia neno la Mungu.
Now, don't lie. If we are in the church of God, you must not lie.
Usidanganye. Kwenye kanisa hakuna uongo.
Did you read your Bible in your morning devotion today? Personally, you. Let me see your hands.
Usidanganye. Hii asubuhi ya leo umesoma Biblia, yani umekuwa na muda wako wa faragha wa kusoma Biblia. Nyosha mkono.
You see?
Si unaona?
If you see what the false teachers are using,
Si unaona kile ambacho walimu wa uongo wanakuuliza?
the Bible is not just a book. It's not for decoration.
Biblia sio kitabu tu, sio pambo.
Go back to the Word of God.
Rudi kwenye neno la Mungu.
You have the Bible in Swahili. You have the Bible in English.
Una Biblia ya Kiswahili, una Biblia ya Kiingereza,
You have the Bible. We have several languages.
tuna mabiblia katika lugha nyingi.
Nigeria alone has about 320 languages.
Kwa Nigeria tuna Biblia zimetafsiriwa katika zaidi ya lugha 20.
And we have different versions of the Bible in those languages.
Na tuna matoleo mbalimbali ya hizo Biblia katika lugha mbalimbali pia.
My pastor says,
Na mchungaji wangu anasema,
Jesus asked his disciples,
na Yesu aliuliza hili,
what do people say I am?
watu wananenaje kuhusu mimi?
And then they said, you are Elijah, you are a prophet, you are say this and that.
Wengine wanasema wewe ni nabii yule, wewe ni Elia, wewe ni nani?
And he turned to them, what do you say I am?
Na akawauliza, nyinyi mnasema mimi ni nani?
Personally, you yourself, you need a personal relationship, a personal encounter with Christ as you fellowship with him in the Word of God.
Wewe binafsi unasema mimi ni. Ni lazima ujenge uhusiano binafsi na huyu. Kwa hiyo lazima ujikite kwenye neno la Mungu.
Number two, our pastors too,
Kitu cha pili, wachungaji wetu pia,
even the true pastor,
kama ni wachungaji wa kweli,
they are also lazy to teach.
na wenyewe wanasikiliza mafundisho.
They are lazy to study the Bible and feed the congregation with the correct teaching. Correct teaching. Correct teaching.
Na wenyewe wanatakiwa wasikilize mafundisho na walishe kundi la Mungu na mafundisho sahihi.
Your role as pastor or as a priest is that you equip the saint to do the work of the ministry.
Wajibu wako au jukumu lako kama mchungaji
So when you fail to do that, the church runs right and there.
ni kuwajenga watakatifu ili waweze kufanya kazi ya huduma.
May the Lord help us. May you not become victim in the hands of these false prophets.
Naomba kwamba msiwe muhanga wa haya
But study the Bible.
kwa kusoma Biblia.
Know the truth. And the truth shall set you free.
Msirudi nyuma. Jueni ukweli na ukweli utawaweka huru.
Shall we bow our heads as we pray together?
Hebu tuinamishe vichwa vyetu ili tuombe.
My Father and my God,
Baba yangu na Mungu wangu,
I commit this congregation into your hands.
ninaweka kusanyiko hili katika mikono yako.
I pray that The Lord will give you the courage to return back to the Word of God.
Ninaomba kwamba Mungu atawapa ujasiri wa kulirudia neno lako.
May the Holy Spirit be your companion in understanding and source you a deeper understanding of the Word of God.
Wacha Roho Mtakatifu awe mwenza wao na atawapa uelewa wa ndani wa neno.
May the Lord protect you from false teachers and from false prophets.
Na Mungu akawalinde dhidi ya walimu wa uongo.
May you not receive condemnation from your master as a result of this invasion, in the name of the Father, Son, and the Holy Ghost.
Na kwamba Mungu awape kuwa imara katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. And let the congregation say, Amen.
Amen. Na kusanyiko liseme amen.